Bwana amenilinda na amenipa neno wakati niliambiwa na mtumishi wa Bwana ya kwamba nikuje hapa siku ya leo. Nikamuuliza Bwana niseme nini, na nikawa Bwana, Roho wa Bwana akaniambia ya kwamba niongee kuhusu kushinda vita katika maisha. Bwana atukuzwe. Praise God. Kushinda vita katika maisha yetu. Na ninaposema kushinda vita, ninajua ya kwamba kama jinsi ninavyosema ya kwamba hata asubuhi ya leo kufika mahali hapa hakika imegharimu mkono wa Bwana. Praise God. You can bear with me. Bwana atukuzwe. Hata mimi kufika mahali hapa siku ya leo pia imegharimu nguvu za Bwana. Na wakati mwingine ninapoongea about vita katika maisha, ninajua ya kwamba kuna wakati ambapo shetani huwa anajaribu sana kuleta challenges. Kama unashindwa vita ni vita gani? Kuleta challenges, kuleta chaos, kuleta sicknesses, kuleta financial struggles katika maisha ya kila mmoja wetu. Na ukiangalia unaona ya kwamba katika hayo mambo ambayo nimeguzia na mengine mengi, unaweza pata ya kwamba kuna mambo ambayo ama kuna jambo moja kwa hizo ambazo nimeguzia ambao maybe katika maisha yako ama katika familia yako inapitia vita katika maisha. Nilipokuwa nafikiria kuhusu vita, Baba akawa akinionyesha jinsi mambo yamekuwa mazito katika ulimwengu huu ama katika maisha tunavyoyaishi. Mambo ukiangalia kila moja analia shida, analia magonjwa, analia vita vingi katika maisha yake. Na nashukuru Mungu wa mbingu kwa sababu ameniwezesha ama amekuwezesha kuwepo katika siku ya leo mahali hapa ili tujue jinsi tutakavyoshinda hivi vita katika maisha yetu, katika maisha yako, katika maisha yangu. Na Roho Mtakatifu wa Bwana akawa akinikumbusha ya kwamba waambie ya kwamba nimo ndani yao. Praise God. Bwana atukuzwe. Ya kwamba ninakaa ndani yao, ya kwamba niko nao. Bwana atukuzwe. Ya kwamba kila wakati unapofikiria ya kwamba utashindwa, kumbuka ya kwamba umebeba Yesu. And that's why wewe sio kama wale ambao hawajamjua Yesu. Wewe sio kama na wale ambao wamepotoka, wako huko nje, wanafanya mambo ambayo ni kama hawaelewi. Kuna wengine tunaona ya kwamba, nilikuwa naona video ingine juzi, sijui ni nchi gani, naona ya kwamba the sorcerers na wachawi na waganga wametokea wote katika mji na wako na vitu zao na wanajisifu sana. Hatuko kama na wao, kama wale. Sisi tumembeba Mungu. Baba akaniambia ya kwamba nikuje nikwambie ya kwamba umembeba ambaye hawezi shindwa. Licha kwamba una vita katika ndoa vimeinuka. Na ujue ya kwamba vita katika ndoa saa hizi zimeinuka katika kiwango cha juu. Na shetani anajaribu sana kuondosha watu katika ndoa. Na unapata ya kwamba watu wengine wako katika ndoa, lakini ile ndoa ni kama walidivorce kitambo sana. Hakuna amani katika ndoa. Why? Because shetani anajaribu kuondosha ile unity, ule upendo, ule umoja, ili msikue kitu kimoja, mshikane katika prayers, ili msiweze kumshinda ule muovu. Praise be to God. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo unapata chaos everywhere. Chaos in the families. Chaos katika maisha ya kila mmoja. Ya kwamba unapata ya kwamba Gutigutuka, hakutakuwa jioni kabla haujakwazika, kabla haujakasirishwa na mtu, kabla mke wako ama mume wako hajakurusha neno ili ukasirike, ili uondoe ile intimacy yako na muumba wako, ili usiweze kumshinda muovu. Na ni kwa sababu amejua ya kwamba amekaribia kushindwa, siku zake zinakaribia mwisho. Praise be to God. Anakaribia kuchomwa, na kwa hivyo anatafuta watu atakaochomwa nao, anatafuta watu atakaoanguka nao katika huo moto achomeke nao, kwa sababu aliondoshwa katika kiti mahali alikuwa amekaa. Na kwa hivyo anainua kila kuchao vita, ili Mkristo, mimi ambao ninamjua Mungu, wewe ambao umeokoka, Kristo ni Bwana, unapata ya kwamba kila wakati umekwazika, kila wakati umekasirika, kila wakati unaongea kitu ambacho hakimridhishi muumba wako. But today, praise be to God, tunaenda kushinda vita katika maisha yetu. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaenda kujua udhamana wa wokovu kutoka siku ya leo. Kuna udhamana wa wokovu. Kuna kwa nini mimi nimeokoka na huyo mwingine hajaokoka. There must be a distinction between you and the non-believer. Nitwanyitana. Praise be to God. There must be a distinction. Kutoka leo, haijalishi ni vita kiasi gani, there must be a distinction. Lazima kuwe na mpaka. No nginya kugia na muhaka. Praise be to God. Lazima kuwe ya kwamba nimeokoka na nimeokoka kamili. Praise be to God. Licha ya vita, licha ya majaribu, niseme ya kwamba hata kama magonjwa yameinuka, hata kama vizuizi vimeinuka, hata kama nita struggle financially kwa kitambo kidogo tu, praise be to God, najua muumba wangu anaishi, ninajua mtetezi wangu yu hai, ninajua ya kwamba the Bible says I can do all things through Christ, Bwana atukuzwe, who strengthens my life. Praise be to God. Ninaweza yafanya mambo yote kwa sababu ninaye huyo ambaye nimekuambia umembeba. Bwana atukuzwe. Praise be to God. No nginya gukorwo na ngũrani, lazima kuwe na utofauti. Na ni wakati mwingine ambapo Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia ya kwamba ako ili kutuwezesha, ako ili kutusaidia, ako ili kutu. Unajua wakati Yesu alikuwa anapaa juu mbinguni, alisema nitawachia msaidizi. Huyu msaidizi anakusaidia kila wakati. Unaposikia ya kwamba nitapandwa na hasira, the Holy Spirit of God intervenes. Na unasikia ya kwamba nimeokoka. Bwana atukuzwe. Vita katika maisha. And the battles comes to strengthen you. Bwana atukuzwe. Kuna wakati mmoja nilikuwa nasema ya kwamba nikifanyikiwa na jambo fulani siwezi simama. Bwana atukuzwe. Praise God. Ya kwamba kitu fulani kiweza nifanyikia siwezi nikaweza kusimama. Na wacha nikwambie, what you fear most huwa inakuja. Jobu akasema ya kwamba nilichokiogopa sana kilinijia. Praise be to God. Kwa hivyo wakati nilikuwa nimeogopa sana jambo fulani, Baba akataka kunionyesha ya kwamba I can do all things. Ninaweza kukuwezesha katika mambo yote. Na whatever I feared most ikakuja katika maisha yangu. Na nikasimama. Bwana atukuzwe. Na nikasimama. What do you fear? Praise be to God. Nini ni hicho ambacho huwa unasema katika maisha ya kwamba kitakapokuja sitaweza kusimama? You can do all things. Bwana Yesu atukuzwe sana. Praise God.
Napenda mnitie moyo. Bwana atukuzwe. The enemy comes to kill, steal and destroy. Bwana Yesu atukuzwe. Anakuja kuiba, kuua na aharibu. That is the enemy. That's why huwa ana raise the battles in our lives, ili atimishe mission, kwa sababu that's the enemy's mission, to kill, to steal and to destroy. Kwa hivyo wakati, lakini hapo mwisho inasema, but our Savior ambaye ni Mungu wetu anakuja to give us life and in abundance. Lazima nimalizie hapo. Praise be to God. Sio just to kill, steal and destroy, but Jehovah comes to give us life and in abundance. Anakuja ili atupe uzima na uzima tele tele. Praise be to God. Ya kwamba wakati ambapo maisha unaona ni kama imeibiwa, kwa sababu shetani ana accomplish mission, anang'ang'ana kwa accomplish mission yake ya kuiba. Anakuja anaiba mtumishi wa Mungu mawazo, anakupea mawazo, unawaza mambo. Ha? Unawaza mambo, unawaza kushindwa. Kama saa hizi watu wanasema ati mambo haiendi. Kwetu wa Kristo mambo itaenda. Praise be to God. That is not our slogan. Praise be to God. Sisi hatutakuwa tunasema ya kwamba mambo inasonga kusonga. Bwana tukuzwe. Wacha ndimi zetu zibadilishwe. Kwa sababu hakika Biblia inasema ya kwamba our tongues iko na nguvu. Ndimi zetu ziko na nguvu ya kunena mambo na yakafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila kuchao, wakati shetani anapanga to destroy you, kukumaliza, kuiba mawazo yako, anakuweka mahali kwa kona. Unaanza kuwaza, sijui hata niliolewa na huyu mume aje, ni kama nilikuwa nimefunga macho. Sijui hata huyu mke nilimtoa wapi. Sijui hata hii maisha inanifikisha wapi. Sijui hata hii biashara, sijui nibadilishe. Sijui inaenda vipi. Sijui kunaenda vipi. Shetani anakuweka mahali kwa kona. Anaanza kukunongonezea. That is stealing. Anaiba mawazo yako. Atakapoiba mawazo, anaingia mission nyingine ya to destroy. Unaanza kazi sasa ya kuongea. You are now destroying your life na kuongea negativity. Unaanza kusema ya kwamba sijui nifanye mambo fulani fulani, sijui niache huu wokovu, sijui nitumie plan B. Hata fulani na fulani naonanga wakitumia plan B, sijui niitumie. Unaanza kudestroy maisha yako pole pole, kwa sababu umeshaingiwa na stress na depression. Lakini nimekuja kukuambia asubuhi ya leo, depression is not our portion. Stress will not be our portion. Hatutakuwa stressed na tuko na Mungu ambaye anatuwezesha kila kuchao. Hatutakuwa depressed na tuna Muumba ambaye alituambia ya kwamba niite nami nitakuitika. Praise be to God. Biblia inasema katika Jeremiah 29:11, for I know the plans that I have for you, says the Lord. Ya kwamba nayajua mawazo ninayokuwazia wewe ni mawazo mazuri na sio mabaya, to give you a hope and a future. You are to be given a hope and a future. Praise be to God. Tuko pamoja jameni. You are to be given a hope and a future. That is our Lord's plan. Kutoka siku ya leo Jehova jua ya kwamba anasema ya kwamba for I know the plans that I have for you. Najua mawazo ninayokuwazia wewe. Praise be to God. Anajua. Bwana atukuzwe.
Hapa unaposema ya kwamba nimeshindwa kuomba, anajua. Bwana atukuzwe. Wakati unasema ya kwamba nimefika mwisho, anajua na anasema anajua. Asante kwa kutuwekea. For I know the plans I have for you, declares. He is declaring. Praise be to God. Hata asemi tu. Wacheni tuongee mambo kinagaubaga. Praise be to God. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you. So anaamuka. Unajua wakati mtu anaamuka ama wakati mtu ana declare something, haukai chini tena. Unasimama kudeclare. Kama wakati huwa tunasema mahali hapa ya kwamba sasa tunataka tuanze kudeclare. Bwana Yesu atukuzwe. Naona Mungu wa mbinguni akisimama na kutangaza ya kwamba for I know the plans I have for you, declares the Lord. Anaanza kudeclare ya kwamba plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. You are to be given a life and a hope and a future. Anakupa tumaini na destiny yako iko mikononi mwake. Praise be to God. Bwana Yesu atukuzwe. Hautaisha. Ndoga gukwira nduguthira. Praise be to God. Hata kama unasikia sijui nitaenda wapi, hautaisha. Praise be to God. Hata kama unasikia sijui nitatoa wapi fedha za kuanza business, sijui hii kazi itanifikisha, hii ndoa itanifikisha wapi, hautaisha. Your destiny is in the Lord's hands. Muturire waku wĩ moko-inĩ ma Jehova aliyeviumba mbingu na dunia. Hautamalizwa. Bwana tukuzwe. Hautagharikishwa. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua wakati ambapo unapitia vita, unavunjika moyo, unachoka, unasikia kwamba sisikii kusonga mbele, unasikia kwamba sisikii hata kusonga mbele na wokovu, ninasikia ni kama nimechoka, sijui hii wokovu itanifikisha wapi, sijui hii maombi nimefunga, nimeomba, nimejitolea dhabihu, ni kama zifanyi kazi. Mpaka unaenda kwa beste unamuuliza, wewe unaona kama dhabihu inafanya kazi? Praise be to God. Wewe unaona hii kuomba, hao watu wanaombanga 29 days, 21 days, 30 days, wanakonda tu. Wewe unaona kama hii kitu inafanya kazi? Inafanya. Niulize. Praise be to God. Niulize, nitakwambia. Huwa inafanya. Na inafanya kwa kasi. Na inafanya perfectly. Na inafanya jinsi Baba alikusudia ifanye. Tena vizuri sana. Huwa inafanya vizuri sana. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo usife moyo. Bwana atukuzwe. Wacha tusome kidogo katika Mathayo 2. Tuone wakati ambapo ulizaliwa kulitangazwa vita katika maisha. Na wakati kila mmoja ni katika Mathayo 2, nitasoma tu kutoka hapo mwanzo. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu, wakasema, Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao Kristo amezaliwa wapi. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika mjumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu Israeli. Praise be to God. Wakati huu ninaona ya kwamba Yesu alipozaliwa Bethlehemu Uyahudini, Biblia inasema ya kwamba hawa ambao they were the wise men wakawa wameona nyota, kama jinsi kwenyu kulizaliwa wewe na mimi, na the enemy akaona nyota. Praise God. Nilipokuwa naangalia hili neno naona ya kwamba Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, Bwana Yesu atukuzwe. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Wakati umezaliwa ama hata kabla haujazaliwa, kwa sababu Biblia inasema katika Yeremia ya kwamba hata kabla haujazaliwa Baba alikujua. Bwana atukuzwe. Ujue ya kwamba wakati unazaliwa sasa, ama hata kabla haujazaliwa, unakuwa na nyota. Na hii nyota ndiyo shetani huwa anakimbishana nayo. Na ndiyo maana uliokoka, kwa sababu umebeba nyota. Kwa sababu wewe sio mtu tu, kwa sababu wewe ni mtu wa kipekee, kwa sababu uko na nyota katika maisha yako. Wakati Yesu anazaliwa, Biblia inasema ya kwamba wakaona nyota. Na wakati waliona nyota, Biblia inasema ya kwamba naye Herode alikuwepo huo wakati, na akajua ya kwamba nyota imeonekana na kuna mmoja sasa, akajua ya kwamba there is someone, ya kwamba sasa amekuwa a threat katika ufalme wangu. Bwana atukuzwe. Wakati ambapo, praise be to God, Bwana atukuzwe. Wakati ambapo uliokoka, you became a threat to the kingdom of the enemy. Bwana atukuzwe. You became a threat. Na kwa hivyo sasa Herode akaona ya kwamba kuna mtu ame come through na sasa ameanza kuwa a threat to my kingdom. Akajua ya kwamba huyu ambaye mpaka nyota inaonekana kwake sio mtu mchache, ni mtu ambaye ni wa kipekee sana, na wanasema ni mfalme wa Uyahudi. Bwana Yesu atukuzwe. Kama jinsi kwenyu kulizaliwa wewe, wakaona ya kwamba sasa he is a threat to this kingdom. Mambo ambayo tulikuwa tunafanya katika hii familia, katika this lineage, sasa itaanza kudidimizwa, sasa itaanza kumalizwa nguvu. Praise be to God. Najaribu tufunguane macho. Praise be to God. Wakaona umezaliwa, wakajua sasa uchawi katika familia umeisha. Wakajua sasa uganga, mambo ya kuinamia sanamu imeisha. Wakajua sasa you have become a threat to the kingdom, to their kingdom. Na sasa utaanza kuharibu mambo yao. Biblia inasema ya kwamba Herode akajua, Na sasa hapa Biblia inasema ya kwamba, wacha tuone, tuende hapo pengine, ya kwamba basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Bwana atukuzwe. Kwa sababu kuna mtu amekuwa a threat. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Tuendelee tu. Praise be to God. Nao akamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Aha, tuendelee kidogo. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa maana kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wa Israeli. Aha. Sasa hapo ndio kuna key. Ni kwa nini ninapigwa? Nilikwambia ni vita katika maisha. Bwana atukuzwe. Sasa hapa ndio unajiuliza ya kwa nini huwa ninapigwa? Lakini Biblia imetuonyesha ya kwamba kwa sababu sasa kumetokea mtu sasa ambaye atakayetutawala. Praise be to God. Mtu ambaye atakayetutawala ametokea. Na sasa Herode anajaribu kutafuta ujanja ili aende apelelezewe jinsi kunaenda. Anadanganya ya kwamba anaenda kumsujudia, na kumbe anataka kwenda kumaliza Yesu. Praise be to God. Kama jinsi kumekuwa na wapelelezi katika maisha yako, mapelelezi wa kiroho wanataka kujua umefika wapi, wanataka kujua wewe huomba siku gani, wewe hujifunga kiasi gani, ama hufungi kiasi gani. Ni two-way traffic. Praise be to God. Bwana Yesu apewe sifa. Wanataka kujua huwa unajitolea kiasi gani. They are the financiers of the gospel. Wanataka kujua werutagira atia, huwa unajitolea kiasi gani tukuzime katika hiyo biashara. Vita katika maisha. Wanataka kupeleleza. Na wakaanza kupeleleza. Na wakati pia naona ya kwamba walikuwa wanapeleleza. Ukiendelea hapo chini unapata ya kwamba Yusufu akaambiwa ya kwamba itabidi utoke mahali hapa na utoroke, ujifiche. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu huyu mtoto atamalizwa. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna wakati mwingine unajificha kwa damu ya Yesu, unajichovya chini ya damu ya Yesu, unatangaza ya kwamba sitamalizwa, nĩngwĩhitha. Kuna kujificha chini ya damu ya Yesu. Bwana atukuzwe. Wapelelezi walipoenda wakaambiwa, njia mlioipitia msirudie hiyo njia. Bwana atukuzwe. Naona wakati wa Musa, Musa naye, Bwana atukuzwe, katika Kutoka ukianza hapo 2, Bwana atukuzwe. Tuwekewe tu kidogo tuone katika Exodus 1 15 and 17. Bwana atukuzwe sana. Exodus 1:15 and 17. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Tuendelee kidogo. Basi kuhani wa Midiani alikuwa na binti 7, nao wakaja wakateka maji Wakazijaza birika maji wapate kumnywesha kundi la baba yao. No, ilikuwa Exodus 1:17. 1:15 to 17 kwanza. 1:15 to 17. Kisha mfalme wa Misri akasema, na wazarisha wa Ebrania, ni hapo. Mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Tuendelee. Akasema, wakati mwazarishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wakatika kuzaa, ikiwa ni mtoto wa mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto wa mwanamke na aishi. Praise be to God. Bwana atukuzwe. Huyu pia ni Musa. Naye Farao anasema ya kwamba anaongea na Pua na Shifra. Anawaambia pia ya kwamba nataka kutoka leo tena, kwa sababu kumetokea mtu mwingine atakaye kuja kumsumbua. Bwana atukuzwe. Praise be to God. Nataka uone wewe ni mtu wa jinsi gani. Nataka kukuonyesha jinsi kwa nini vita vinainuka. Kwa nini wanataka kumaliza biashara? Kwa nini wanataka kukumaliza? Kwa sababu umebeba ukuu. Biblia inasema ya kwamba naye Farao akawaambia wazalishaji ambao ni Pua na Shifra ya kwamba muangalie sana, ya kwamba mwanamke atakapokuwa anajifungua mtoto wa kiume, huyo mtoto mumuondoshe, mumuue. Lakini kama ni mwanamke atakayejifungua mtoto wa kike, huyo muachane na yeye. Hii ni kumaanisha ya kwamba kuna mbegu hapa inataka kumalizwa. Kuna kizazi hapa kinataka kumalizwa. Kwa sababu mwanaume huwa anabeba mbegu. Huwa yeye ndio anaweza fanya kuzalike mambo makubwa. Bwana Yesu atukuzwe. Praise be to God. Na sasa wanataka kuondoa mbegu ili kusiwahi sikika tena mtu ambaye atakuwa a threat. Juu alijua ya kwamba kuna mtu anakuja. In the spiritual realm alijua ya kwamba kuna mwenye anakuja katika ufalme kusumbua. Na sasa anamwambia ya kwamba kutakapozaliwa mtoto wa kiume, huyo mumuondoe, mumuue. Kwa nini katika maisha yako huwa unapitia vita? Kwa sababu Mungu anataka ukaweze kusimama na hiyo jamii, ukaweze kusimama katika nchi ya Kenya na watoto ambao ni watoto the orphans. Kwa sababu Mungu anataka usimame na wamama wajane ambao wanalia kila kuchao. Kwa sababu Mungu anataka usimamie kazi kama hii ya Bwana. Utakapoona watumishi wa Bwana wanaenda vibaya, unawalilia. Na diposa shetani anajaribu kukuondoa. Anajaribu kukuweka mawazo mabaya. Anataka kukuweka mawazo ya kushindwa. Anataka kukuweka mambo ndani mwako ambayo sio ya kiungu. Praise be to God. Ili ikudhoofishe, ili ukudidimishe kiroho, ili ukose authority, spiritual authority. Bwana Yesu atukuzwe. Praise be to God. Siku hizi Wakristo wengi unapata ya kwamba tuko na power. We have the power, lakini we don't have the authority. Praise be to God. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaweza preach na power. Tunaweza fanya vitu zote, tunene na ndimi. Power tuko nayo, lakini we lack authority.
We are not authoritative. Shetani anajaribu kuondoa authority because the Bible says that we have been given the power and authority. Praise be to God. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku ya leo, now how I pray kwamba Baba wa mbingu ataturudishia his authority katika maisha. Tumeitwa na Baba ili tuweze kuponya wagonjwa, ili tuweze kuinua viwete, ili tuweze kufanya mambo makubwa ambayo hata Yesu mwenyewe anasema ya kwamba hakufanya. Yesu mwenyewe alifufua. Yesu aliponya viziwi, viwete, vipofu aliponya. Mambo makubwa Yesu aliyafanya. Kwa nini kanisa la leo mambo kama hayo hayafanyiki tena? We lack authority. Kwa sababu shetani amekuja kupiga watu, kuvunja watu moyo, kuweka watu chini. Tumebaki na ndimi, tumebaki na kuomba sana without authority, kwa sababu shetani analeta vita kati yangu na mwenzangu. Vita vinainuliwa, ninapiga dada yangu, nikiona mtu ameinuka ninaanza kumgonga. Nikiona mtu ya kwamba baba anataka kujitukuza na maisha ya mtu, ninaanza kumrudisha chini. No, we will lack authority. We will never do anything. Praise be to God. Bwana Yesu atukuzwe. Ukiona mtu amebarikiwa, mfurahie. Praise be to God. Ukiona mtu ameinuliwa, unataka kufika mahali pale ambapo amefika, wacha kusema ni wa Freemason. No. We have a big God ambaye anaweza inua watu hata zaidi ya jinsi tutakavyofikiria. Praise be to God. Anaweza inua watu kutoka mavumbini. Yeye, Biblia inasema ya kwamba yeye ndiyo muinua vichwa vyetu. Kama mtu alikuwa ameishi kuinamishwa, kama ule mwanamke ambaye aliishi kuinama, yeye huwa anakuja na anainua tena. Kama uliishi katika mavumbi, yeye ndio ana uwezo wa kuja kuinua tena. Why church? Kwa nini tumeishi na vita? Kwa nini vita kila mahali ni vita? Praise be to God. We will lack authority. Authority. Tutabaki na power. No. Minus authority. How I pray ya kwamba kanisa la siku ya leo, awaye yote ambaye ananisikiza hata huko nje, ya kwamba we will seek authority now. We will stop seeking the power. Power tuko nayo. We will start seeking the authority. We will be authoritative katika mambo ya kiungu. Nitakapoambia mlima huu ng'oka, unang'oka. Nitakaposema ya kwamba nitabadilisha mambo, yanaanza kubadilika. Nitakaposema ya kwamba mambo yatainuka mahali fulani, yanainuka. Nitakapotangaza ya kwamba magonjwa yakaweza kukoma, yanakoma. Praise be to God. We will seek for authority. Praise be to God. I refuse to seek only the power. I will seek the authority of Jehovah God. Ili mambo yafanyike, lazima our mindset ibadilishwe. We must change our mindset. Praise be to God. Bwana atukuzwe. We must change our mindset. Ukiona mtu amebarikiwa, muombee. Ukiona mtu ako chini, muombee. Nitainuka na yeye. Bwana atukuzwe. Atakaye kuwa chini, nainuka na yeye. That's what I was called to do. Musa was called ili kutoa watu kutoka nchi ya Misri awapeleke nchi ya ahadi.
Umeitwa kutoa watu katika nchi ya utumwa, upeleke watu katika nchi ya ahadi. Yesu alikuja, na ndiposa Herode alikuwa anasikia he is a threat, kwa sababu alikuja ili aokoe ufalme mzima, dunia kote kote, kila mmoja bila kubagua, kila mmoja akombolewe. Na ndiposa unapata Herode anasema kwa ujanja, endeni muniulizie ili niende nimsujudie. Kumbe alikuwa anataka kumuua. Musa naye Farao ndio huyu anasema mtoto awaye yote ambaye ni wa kiume auawe. Kwa nini? He is a threat. And that's why you are a threat. Kwa hivyo jijaze siku ya leo. Bwana atukuzwe. Jijaze siku ya leo, sema ya kwamba nitasonga mbele, nitainuka. Naamua kuinuka. Bwana atukuzwe. Because the Bible says, hata kama moyo wako unasikia umeinama, the Bible says katika Isaiah 59 ya kwamba when the enemy comes like a flood, napenda that word of God. When the enemy comes like a flood, the Spirit of God raises up a standard against him. Praise be to God. Even if he comes like a flood, hata kama ataimuka ama kuumuka, Bwana atukuzwe, kwa kiasi gani? Hata kama vita vitainuka kwa kiasi gani, the Spirit of God raises us a standard against him. Ana raise a standard. Umesikia kushushwa moyo, walikunena, bado hujatemewa mate wewe. Ambia jirani, bado hujatemewa mate. Praise be to God. Ni kupigwa umepigwa peke yake. Bado hujapigwa misumari kama Yesu. Praise be to God. Inuka, uangaze, nuru yako imezuka. Praise be to God. Inuka, tawala. Praise be to God. Chukua the power and authority. Anza kutawala. Uko na uwezo. Mwathani agocwo. Praise be to God. Walijaribu mpaka kumumaliza. Ha, kina Yusufu, just imagine my brothers, my bro. Praise be to God. Ha, sasa sijui kwa nini unasema imagine huyo mwimbaji akanisema. Achana mwimbaji, wale walikuwa mabro. Wanasema huyu leo tuna mada. Leo ako chini. Kwa hivyo utakaposikia jirani yako huyo Mkristo, wachana na Mkristo. My brother, hebu ambia best yako hapo, my brother, my bro. Praise be to God. Wanamuonea kwa umbali, wanasema huyu muotaji wa ndoto amekaa. Wanaanza kumpangia. Praise be to God. Hey, wanaanza baka wana moja wakaanza kusema ya kwamba na badala tuanze tumuue, wanaanza kumpigia mahesabu. Si tumuuze. Bwana atukuzwe. Ambia jirani yako kila mtu ako na hesabu yake. Omoto ni arethogora. Praise be to God. Kuna mtu anakuangalianga hivi jameni, anaona 50,000. Si hata Yesu alithogorwo. Praise be to God. Eh? Bwana atukuzwe. Yesu alithogorwo. Joseph akatho, hata uko na thogora yako maybe. Yangu ni ya damu ya Yesu. I don't know about you. Praise be to God. Mimi nimethogorwa kwa damu ya Yesu. Praise be to God. Kila mmoja kuna vile the enemy anakuangalia hivi. Anasema huyu amenisumbua kwa muda. Ati yeye sasa ndio anainua jamii yao. Ninamuweka chini. Hawatatuweza. Hawatatumaliza. Hey, hawatatumaliza. When the enemy comes like a flood, we have the Holy Spirit of God ambaye anainuka, Anakujaza upya, ambaye anainuka. Biblia inasema katika Psalms 108, Bwana atukuzwe, hapo mwisho mwisho, ya kwamba utuletee msaada. Bwana atukuzwe, maana wokovu wa mwanadamu haufai. Kwa msaada wako tutatenda makuu. Kwa msaada wako, give us aid against the enemy, for the help of the man is worthless. Hapo pengine tuone huyu ni mzaburi alikuwa anaomba hili ombi. With God we will gain the victory. Hamusemi amen. Praise be to God. With God we will gain the victory, and he will trample down our enemies. Praise be to God. Bwana Yesu atukuzwe. He will trample down our enemies. Na mahali pengine the Bible says ya kwamba kwa msaada wako tunaruka kuta. Praise be to God. Ni kuta ngapi ziliwekwa katika maisha yako? Siku ya leo unaruka. Bwana atukuzwe. Praise be to God. Ni kuta ngapi uliekewa ili usiweze kuinuka? What kind of limitations ambazo umewekewa na adui? Ni viapo ngapi shetani alikula ili anajaribu kumaliza maisha yako? Hatutamalizwa. Praise be to God. Nikimalizia, how to win our battles. Biblia inasema ya kwamba katika Second Chronicles 20 kutoka tu moja, how to win our battles with prayers. We win our battles through prayers. Unaweza soma katika Second Chronicles kutoka 20, Second Chronicles 20, 1 to 4. Baada ya hayo, wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu walio mwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason-Tamari, ndio Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza watu wote kufunga katika Yuda. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana, mbele ya ua mpya. Akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni, tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Bwana Yesu atukuzwe. Praise be to God. Naona ya kwamba huu ni wakati ambapo Yehoshafati walikuwa wamesema ya kwamba lazima wampige vita ama wapigane na yeye. Na ninaona ya kwamba ukisoma, ukiendelea tu utaona ya kwamba wakati alimuita Bwana akaambia watu wake ya kwamba wanafaa wafunge kukula na kunywa ili wakawezeshwa na huyu Bwana. Bwana tukuzwe. I thank God kwa sababu Yehoshafati alimtambua Bwana. Na ukienda hapo chini unapata ya kwamba Bwana aliweza kuwapigania vita vingi vingi sana. Nayo kitu ya pili, naona testimonies and calling the blood of Jesus. Hiyo iko katika Revelation Testimonies. Tunamshinda shetani katika shuhuda za vinywa vyetu na calling upon the blood of Jesus. Wakati wowote Baba amekufanyia jambo ukaweza kutoa na ushuhuda, unapata ya kwamba na ukaweza kulitia jina la Bwana, unapata ushindi. Jambo la tatu, walk with people of faith. Praise be to God. Walk with people of faith. Kama unataka kushinda vita, tembea na watu wa imani. Utasoma kwa wakati wako katika Deuteronomy kutoka 1:26 to 33 about the spies. Hawa spies walikuwa wametumwa ili wakaweze kupeleleza mji. Na naona ya kwamba walipoenda kupeleleza mji, wawili walikuja na positivity, lakini wengine wakakuja na negative minds. Kwa hivyo walking with people of faith, ukitembea tu na watu wenye wako na imani, utasonga mbele. Encourage yourselves in the Lord. Hiyo ni jambo la nne. Encourage yourselves in the Lord. Katika 2 Samuel 30, Samueli wa pili 30, hapa ni mahali ambapo Daudi walitoka vitani, na wakati wametoka katika vita, Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Daudi alikuja, wakamgeukia na wale ambao walikuwa nao vitani wakataka kumpiga. Lakini the Bible says ya kwamba David encouraged himself in the Lord na akashinda hiyo vita. And jambo la tano ni focusing on what you are called to do. Just focus on what God called you to do. Wakati Stefano alikuwa anapigwa na mawe, he focused. Praise be to God. Bwana asifiwe. Praise be to God. Wakati Stefano alikuwa anapigwa na mawe, aliamua kufocus. Kwa sababu aliona ya kwamba hawa watu wako kuniua, na nitakapokufa nitaenda wapi? Praise be to God. Unajua, unaangalia kesho yako. Tunaangalia destiny zetu. So we will focus on whatever we were called to do katika maisha haya. Stefano walimpiga na mawe hadi wakati akasema ya kwamba ni ati wasamehe. Bwana wasamehe. Hakuwa anaona mawe. Hakuwa anaona hawa maadui zake. He focused on Jehovah. Alifocus na kwenye alikuwa aende. Na akaona mbingu limefunguka na akaaga. Wakati ambapo the four lepers, ukisoma katika Second Kings, kama utaenda kusomea nyumbani, wakati the four lepers, Second Kings 7:3 kutoka hapo 3, pia naona walifocus. Wakati waliona ya kwamba tumepigwa vita mpaka tumetupwa nje ya mji, kwa sababu hiyo nchi naona ya kwamba ni kama ilikosa tu mtu wa kusema ya kwamba tuombee hawa watu ama tushikilie hawa watu. Wakaona kitu cha muhimu ni kuwatupa nje ya mji. But the four lepers focused. Siku moja wakaamua, wakainuka na wakaamua kufocus. Wakaona ya kwamba, wakawa wanasemezana ya kwamba tukikaa hapa tutakufa kwa sababu sasa mna njaa. Na tukikaa hapa tutakufa, na tukienda kule huenda pia wakatuua. Praise be to God. That is focusing. Ya kwamba unasema ya kwamba liwe liwalo, mambo ambayo nilikuwa nimesema nitayafanya Na ni kwa sababu ni ya uzuri wa mbingu, kwa sababu ni ya kumridhisha Mungu, kwa sababu ni ya kuridhisha hata aliyeniita, sitakosa kuyatenda. You just focus. Naye Mungu huko nyuma anakuja, anaweka miguu yako kishindo. Anakuja anaweka maisha yako kishindo wakati una focus. Anaingilia kati, that is. Anaimarisha hatua zako. Wakati the four lepers waliweza kuamua ya kwamba we are gonna focus, wakaamua kutoka waende katika huko kwa maadui zao. Biblia inasema ya kwamba Mungu aliweka miguu yao kishindo kama cha majeshi. Na wale kule ndani wakaambiana ya kwamba ni kama mfalme wa Israeli, ni kama ametuma watu jeshi lije tutumalize. Kwa hivyo wakati ambapo una focus, Baba anaamurisha hatua zako na anakusongesha mbele. Biblia inasema ninapomalizia ya kwamba Proverbs 31, 21:31. Proverbs 21:31 ya kwamba farasi huwekwa tayari wakati wa vita, lakini Bwana huleta wokovu. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Farasi huwekwa tayari wakati wa vita, lakini Bwana ndio huleta wokovu katika maisha yetu, kushinda vita vya imani. Praise be to God. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna jambo tumepata, lakini praise be to God, ya kwamba shetani licha ya kwamba anajaribu kuondoa authority, kama hautashika mambo mengine yote, enda na moja ya kwamba nitatafuta the authority of God. Bwana atukuzwe. Hiyo ndio natamani kuwa nayo. Tamani katika maisha yako kuwa na authority ya Baba. Kwa nini mambo hayatendeki? Shetani anakuja kuinua vita ili kuondoa authority. Amekuja na ujanja. Amejua ya kwamba wanajua wako na power. Huwa wanaweza omba hata masaa 5, lakini waende wasengenye. Huwa wanaweza omba masaa 3, lakini waende watukanane, wavuruge jamii sawa sawa. Huwa wanaweza jitolea fedha nyingi, lakini tuondoe hii lakini. Praise be to God. Kwa sababu shetani ako in a business ya stealing, killing and destroying. Kuondoa authority. Authority. Lakini God anataka siku ya leo turudishe authority katika mwili wa Kristo. Praise be to God. Ya kwamba tutakuwa na authority. Not just the power. We have the power. Praise be to God. Omba Mungu katika jina la Yesu. Jiombe dakika kidogo. Kwa sababu the Bible says we've been given the power and authority to tread upon the serpents and the scorpions. Where is that authority? Where is that authority? We have been given the power and the authority to tread upon the scorpions and the serpents. But where is the authority this morning? My God and my Father. My God and my Father. Arabasheketere maganda. Nataka ujiombee dakika kidogo.
Mashatabela kozina maganda. Ndiposa ukiamuka katika that business, ukitangaza mambo huwa hayaendi, kwa sababu you lose the authority of God. We are not going to lose the authority of our God. Tutatafuta sasa kutoka leo authority. Tutatafuta authority katika jina la Kristo Yesu. Repaza karabaganda. We give you all the praise. We give you all the honor, oh God. We worship you. Inua mikono yako kwa Baba katika jina la Yesu. Father, we give you all the praise. Asante kwa neno lako Bwana, ambalo Bwana umelileta kwa sababu ya kusudi lako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uteteaye. How I pray, oh God, ya kwamba unaenda kutetea watu wako this morning, ya kwamba utapigania vita vya mawazo ya watu wako. Watu wako Bwana wamewaza mambo mengi ya kushindwa, lakini oh God, siku ya leo ninawaombea Bwana mawazo yaliyo safi kutoka siku ya leo, mawazo ya kufanikiwa, mawazo ya kusonga mbele katika jina la Yesu. Hawa hawatamalizwa na adui, hawa hawataondolewa katika neema zako, hawa hawatamalizwa Bwana katika jina la Yesu, hawataondolewa katika wokovu, maana Bwana unaenda kuwaimarisha. Asante maana unatupenda Baba. Asante maana umetufungua mawazo na tunaenda kusonga mbele kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Naombea biashara ambazo zimewakilishwa ya kwamba Bwana zitainuka mara tena, kwa sababu Baba unasema katika neno lako, for the sake of the house of the Lord we will seek prosperity. We are seeking prosperity this morning for your house sake in the mighty name of Jesus. Bariki watu wako, wainue na uwatetee. Pigania watu wote Mfalme, hata wote wanapotutazama Bwana, ninawaombea nguvu mpya, ninawaombea ushindi wako Bwana, ninawaombea mwelekeo mpya kutoka siku ya leo. Watainuka na kusonga mbele kwa sababu tu ya utukufu wa jina lako. Umeinuliwa, umetukuka milele, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Sema amen. Pigia Baba makofi. Amen. Tunaweza keti chini, tutoe sadaka zetu katika jina la Yesu.